رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ya mashara al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi hasaratan fi kabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaendelea kuelezea mambo ambayo Jibril alayhi salam alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kuyaondoa. Mmoja akasema nitakuja kuondoa subra katika ulimwengu. Na subra, ndugu zangu Waislamu, ni kitu kikubwa. Subra ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipatia daraja. Ndio maana mpaka akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, kwamba atakwenda kulipwa waliokuwa na subra pasi na hisabu. Subra ni kitu ambacho kinakuumiza moyo, ni kitu ambacho kinakupa masikitiko, lakini ukaweza ukasubiri. Ndo hata yale mifano yaliyopigwa katika Qur'ani, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, waangalie wale ulul azmi ambao wamesifiwa kwa sifa ya subra. Ulul azmi ni katika wale mitume watano bora waliokuwa wameteswa na wakasubiri. Ni kwamba walifanyiwa vitimbi na kaumu yao, lakini wakaweza wakasubiri. Mwangalie Nabii Musa alipoteswa na Banu Israil, mwangalie Nabii Isa, mwangalie Nabii Nuh, mwangalie Nabii Ibrahim, mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi aliteswa na watu na Makureishi. Kwa hivyo ulul azmi wamepatiwa sifa ya subra, ni maana ni mfano kwetu sisi. Wewe ukawa katika hali yoyote, waangalie hao mitume watano walipokuwa katika hali kama yako wewe. Wewe ukawa ni mgonjwa, waangalie mitume walipokuwa wagonjwa na wakaweza kusubiri. Manake katika mtihani alopewa, katika mtu ambaye amepewa mitihani ya mgonjwa, muangalie mfano na Abdullahi Ayub. Nabii Ayub hakupatiwa mtihani wa kwamba ataumwa na kichwa ama atakuwa na homa ama atakuwa na magonjwa yoyote. Nabii Ayub alipatiwa mtihani wa magonjwa ya kuwa aozi mwili wake wote mzima, awe yuanuka mpaka akaweza kutolewa katika mji, akaweza akakalishwa nje ya mji, tena katika jaa la taka, sio katika nyumba, wakati ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Ayub alikuwa na subra kiasi gani? Wakati alikuwa aweza akainua mikono akamwomba Mwenyezi Mungu amuondolee balaa zile, manake ni mtume. Lakini akaweza akasubiri, akajua ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ukawa katika hali yoyote, ukawa hujaoa, mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa umeoa, mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake Bwana Mtume, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio kigezo chema kwetu sisi Waislamu. Muangalie subra yake, angalie na subra ya mitume wengine. Ndio maana akapatiwa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mdogo tu, angalie Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim mtihani aliopata, alirushwa katika moto, lakini moto kama ule uliambiwa nini? Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ewe moto kuwa baridi, tena usiwe baridi, manake ukawa baridi peke yake yaweza ikamdhuru ile baridi. Wa salaman, tena baridi yenye amani, baridi isokuwa na magonjwa, isokuwa na madhara.
Nabii Ibrahim akarushwa katika moto, lakini moto uko baridi tena uliokuwa na amani, uliokuwa hauna madhara, ubaridi kama ule. Lakini muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Taif, wakatoka wale wahuni, wale mabarobaro na watoto wadogo waliochukua mawe wakaanza wakampiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuambiwa kwamba jiwe liwe baridi basi likaenda kwa Bwana Mtume ama liwe na lisiwe na madhara. Halikuambiwa jiwe likienda lisiwe na madhara. Alikuwa akirushiwa jiwe na alikuwa akilihisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiwe alikuwa likipigwa, akipigwa katika kichwa yualihisi, akipigwa sehemu yoyote lile jiwe yualihisi. Tofauti na Nabii Ibrahim ambao moto uliambiwa ya naru kuni bardan wa salama. Lakini muangalie subra yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa amepigwa mawe na watu wa Taif, alipokwenda katika jabali ama katika sehemu ya kujipumzisha, akashuka Jibril. Jibril alikuja kwa fomu ya hasira, amekuja amekasirika, amekuja na wale malaika wa majabali wamebeba majabali. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwafanye nini watu wa Taif? Maana watu wa Taif ni sehemu tu, ni kijiji tu, cheza kikafanywa ndara ndara na Jibril peke yake. Lakini mwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa uswatun hasana. Akasema nini? Akamwambia, ya Rabbi, wasamehe waja wangu hawa, hawajanijua watu wa Taif, lao ingelikuwa wamenijua wasingenifanya hivi, kwa hivyo wasamehe. Mwangalie Bwana Mtume amepigwa, amelihisi jiwe, amepigwa mpaka waambiwa katika riwaya viatu vyake vimeroa damu kama mtu ambaye amepita katika matope ya mvua, vilivyoroa damu vinavolia viatu kwa damu tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo hapo yuwaombea dua kwamba Rabbi waongoze uwasamehe watu wa Taif kwa ajili hawajanijua. Lakini ingelikuwa ni mimi na wewe, kwa subra hii tuliokuwa nayo, kabla hajakuja Jibrili, sisi tushawaapiza watu wa Taif. Manake hakuna ile subra kwetu sisi. Sisi tukaudhiwa kidogo, utaona tuwatukana, utaona twaenda kupelekana kesi zetu kwa mapolisi, utaona ile subra kwetu sisi hakuna kabisa. Utaona sisi wenyewe huwapizana sisi kwa sisi. Ile subra imepotea katika miji yetu, imepotea katika mitaa yetu, imepotea katika majumba yetu. Subra ni kitu muhimu sana. Mwangalie Nabii Nuh alipokuwa amefanyiwa vitimbi na wale kaumu yake, alipopanda katika jahazi alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Maanake baada ya kufanya mambo yote miaka 950, karne 9 na nusu, amefanya kazi yake yote, bado leo muamini watu 80. Ikabidi sasa amuombe Mwenyezi Mungu asiache kafiri yoyote. Yeye ameudhiwa na watu wa sehemu moja, watu wa mji mmoja, lakini aliwapiza watu wa makafiri wa ulimwengu mzima wagharikishwe wote, asiachwe hata kafiri mmoja. Ndo hata siku ya Kiyama Nabii Nuh kitu ambacho atakacholalamika atasema, mimi niliudhiwa na watu wa sehemu yangu, lakini nikamuomba Mwenyezi Mungu wagharikishwe wa makafiri wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo mimi naona haya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kumuomba shafaa. Angalia kitu ambacho kumuomba kwamba makafiri waangamizwe, ataona haya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tumeapizana sisi Waislamu kwa Waislamu mara ngapi? Sisi tumekwenda kutukanana Waislamu na Waislamu mara ngapi? Sisi tutakuwa na uso gani wa kumlekea Mwenyezi Mungu wakati subra yenyewe ndio iko hivi? Kwa hivyo katika Uislamu ama kama sisi Waislamu yatakana tuwe na subra, tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake ndo uswatun hasana, kigezo chema. Manake duniani kila kitu Utakachokipata ni mtihani wewe, na lazima usubiri. Ukawa na wazazi ni mtihani, ukawa na watoto ni mtihani, ukawa na familia ni mtihani, ukakosa familia ni mtihani. Kwa hivyo lazima uwe na subra ya hali ya juu, uwe na subra ya hali ya juu ambayo itakupelekea wewe upate innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa hivyo mpaka hapa takoma. Tumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.